Umefuata nini hapa?
Habari yako my husband. Naona siku hizi unajiachia sana. Sijui ulihisi labda mimi nimeshakata tamaa na kwamba sitofika tena humu ndani. Umejidanganya kwa sababu mimi ni kama kivuli chako. Kila hatua utakayopiga mimi niko nyuma yako.
Sihitaji maneno yako. Nahitaji majibu ya maswali yangu. Umefuata nini kwenye nyumba yangu?
Nimefuata talaka yangu. Tena hakikisha kwenye hiyo talaka unaambatanisha kila kitu, zikiwemo mali zote, zikiwemo mali zote zilizokuwepo humu ndani. Namaanisha nyumba, kampuni, magari pamoja na viwanja. Sitokubali kukuachia hata kijiko.
Hivi wewe mwanamke mwenda wazimu eh? Hivi unajua unachokizungumza? Mali zipi nimechuma mimi na wewe? Zipi?
Sijaja kuongea sana hapa. Alafu nadhani umejisaulisha kuwa mimi mke wako sio muongeaji. Mwanasheria, fanya kazi yako.
Bwana Tano, kisheria wewe huyu bado mke wako halali. Ulimwacha kwa muda mrefu bila ya matunzo, bila ya talaka, na hakukuwa hata na mawasiliano.
Anajua kwa nini nimefanya hivyo. Kuna sababu zilitokea, hata yeye anajua.
Sina haja ya kujua hizo sababu zako. Kilichonileta hapa mimi ni talaka tu na sio vingine.
Kwa mujibu wa sheria, mali zilizochumwa ndani ya ndoa ni mali za wanandoa wote wawili. Hivyo kwa hili linaloendelea, kuna uwezekano mkubwa sana mahakama ikampatia sehemu kubwa za mali zenu Bi Semeni.
Unamaanisha nini kuzungumza hivyo?
Vizuri. Kwa mujibu wa vifungu vya sheria ya ndoa, Bi Semeni anatakiwa achukue 80% ya mali mlizozichuma, ikiwemo hii nyumba, gari mbili, viwanja pamoja na mashamba yote. Na hiyo yote ni sehemu ya fidia. Alafu wewe utachukua 20% tu katika mali hizo mlizochuma. Hizo karatasi za talaka inatakiwa usaini, Bwana Tano. Na hapo utakuwa umemwacha mke wako kwa halali kabisa. Mtakuwa huru kila mtu kuchukua mali na kwenda kuanza maisha yake.
Hivi unaelewa unachokizungumza? Eh? Huyu achukue 80% kwa mali gani alizoshiriki kutafuta? Labda nikwambie kitu kimoja, mwanasheria. Mimi zamani wakati natoka kijijini kuja mjini kutafuta, kuna mwanamke nilikuwa naye ambaye ndiyo mama yake Sandra. Yule alinipa kiasi cha pesa kwa ajili ya kuja kutafuta mjini. Kwa hiyo kuna mtu anastahili kupata 80%, sio Semeni.
Sasa ikiwa mwanasheria ameongea, we ni nani upinge? Nisikilize wewe. Huna sababu ya kubishana na mwanasheria. Mwanasheria, mimi nikushukuru tu kwa sababu kazi yako imeisha. Nadhani hata Mr. amekusikia na amekuelewa. Kwa kuwa karatasi umeshampatia, kazi ni kwako kusaini au kutokusaini. Unaweza ukaenda. Alafu kila kitu kitakachoendelea hapa mimi nitakufahamisha.
Sawa. Mimi niwatakia siku njema.
Ngoja nikapumzike chumbani kwangu, maana nimechoshwa sana na jua la huu mji.
Mpenzi kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again, ah, ah, love me again.
Sandra, hivi unajua kama Mama John amekuja?
Amekuja kufanya nini?
Shoga amekuja, na sio kwamba kaja mwenyewe, amekuja na mwanasheria.
Mwanasheria tena? Yaani amekuja kufanya nini na huyo mwanasheria?
Ndugu wangu, kwa nilivyosikia, Semeni amekuja nataka mali. Tena nataka 80% dada.
80%? Huyu Semeni ana akili? Akati hizi mali mama yangu ndo amempa baba msingi, amekuja huku kuanzisha biashara. Yeye anataka 80% zote za nini hizo? Alafu yeye ndo amemchanganya baba yangu, kumfanya amelea mtoto ambaye sio damu yake. Alafu anakuja anadai mali. Ana akili?
Hata babako pia ameliongelea hilo kwamba mama yako ndo alitakiwa apewe pasu kwa pasu na sio Semeni. Lakini kwa inavyoonekana kwamba eti hilo swala la kupewa mama yako sijui mali halipo kisheria.
Yaani Semeni sijui anataka nini kwenye maisha ya baba. Yaani hili halijaisha, amekuja na drama nyingine. Ni yake tu atuvuruge vuruge humu ndani basi tu. Ah.
Nakwambia ni hatari humu ndani. Mbona kuna visanga ndugu yangu? Aha, na amekuja na nguo zake. Anaonekana sio kuondoka leo wala kesho.
Hivi unajua unaweza kuwa na shilingi 10,000 ukapata bando GB 10 na unaweza kuwa na shilingi 15,000 ukapata bando GB 15. Ndiyo, hayo ndo mambo ya Chris Bando. Kinachotakiwa ni kuwa tuna line ya Halotel. Na kubwa zaidi ni kwamba Chris Bando kifurushi chake kinadumu ndani ya miezi 8 na utaratibu wake ni rahisi kabisa. Unachotakiwa kufanya ni kulipia, kisha Chris Bando hana kuunga bando. Chris Bando ana namba 4, ila mimi nitakutajia 2. Namba ya kwanza ni 0615 75 43 03 na namba ya pili 0717 04 80 48. Hakikisha jina linatokea Christopher Luhoga. Chris Bando, bei Kitonga.
Kuna nini? Mbona uko hivyo?
Hivi unajua kama mamako amekuja?
Unasemaje?
Mama yako amekuja. Yuko chini chumbani kwa baba hapo.
Anataka nini?
Unaniuliza mimi anataka nini? Serious? Anataka talaka yake. Tena akiambatanisha na mali 80%. Ingali mimi baba yangu amepambania hizi mali, yeye ndio itabidi apate asilimia nyingi sana. Lakini mama yako anataka 80% nzima. Alafu babangu achukue 20%. Hii ni haki kweli?
Hivi mama kwa nini anamfanyia hivi baba? Kwa nini? Kwa nini anafanya hivi? Ha? Yaani basi angemwacha hata mzee apone majeraha yake ya usaliti. Yaani bado baba hajakaa sawa, yeye anakuja kutaka mambo ya mali. Basi atamtia wazimu huyu mzee unajua. Ah.
Johnny, usipanic. Naomba utulie. Mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa. Okay?
Okay.
Yaani mama, ujio wako umekuwa wa moto. Ulivyoingia tu nyumba yote imetikisika. Niko chumbani huku nikakusikia tunavomwaga mawe kwa baba, mpaka nikasema ehe, mwenye mjengo wake amerudi.
Na bado mimi ndo Semeni. Nikilitaka langu lazima liende vile vile kama nilivyopanga, labda kama sijaamua. Na kwa taarifa yako, nataka nimtikise Mr. Tano mpaka ajue mimi ni nani.
Ila mama wewe kiboko, yaani umekuja hadi na mwanasheria. Umeipata wapi idea kama hiyo?
Suzi, Usichokijua Mr. Tano ni mtu mwenye akili sana. Kwa hiyo huwezi kumjia tu kichwa kichwa. Kama dawa ya moto ni moto, basi dawa ya akili ni akili. Wewe ni mtoto mdogo sana. Hebu tulia kwanza nikuonyeshe watu wazima tunavyochezaga drama. Si nimeahidi nitaondoka humu ndani na 80%. Sasa nitahakikisha nachukua kila kitu nimwachie mte.
Sasa ukichukua kila kitu na sisi je jamani?
Wewe si mka mwana wangu. Shida iko wapi?
Hilo nalo neno.
Acha kuwa na wasiwasi, mi siwezi kukutenga. Kumbe uko hapo mtoto wangu.
Mama, nilitegemea ukija hapa kitu cha kwanza kukijali itakuwa ni mimi, kwa sababu uliniacha hapa baada ya kuwa umeharibu kila kitu, na uliniacha mikononi mwa baba ambaye ulimsaliti. Lakini sasa umekuja hapa na kipaumbele chako cha kwanza kabisa kimekuwa ni mali.
Usiseme hivyo John, nilikuwa nakuja kwa kukuona.
Ulikuwa unakuja kuniona baada ya kumaliza mambo yako yote. Hivi uliwahi kukaa na kuwaza nini kinaendelea hapa? Naishije mimi hapa? Ulikuwa unafikiria ni kipi kinaendelea kati yangu mimi na baba baada ya kujua ukweli wote? Mama, unajua umeharibu maisha yangu kiasi gani? Unajua? Yaani ndo kwanza najaribu kuweka mahusiano yangu sawa na baba, wewe naye unatokea ukitaka mali. Sasa mimi najichukuliaje sasa mbele ya baba? Au yeye atanichukuliaje mimi? Kwamba nilikuwa chambo cha yeye kukupenda na sasa wewe kupata haya maisha.
John, ni kweli nilikosea, lakini nilifanya yote yale kwa sababu nilitaka mwanangu upate maisha mazuri. Nilitaka mtoto wangu upate elimu bora ili uje kuwa mtu mkubwa baadaye. Au wewe ungependa kuitwa mtoto wa mhalifu? Ungefurahishwa na hilo jina?
Hata kama unasema ulifanya kwa ajili yangu mama, lakini hichi ambacho unakifanya sasa, haya ambayo unayafanya sasa hivi mama, ni tamaa zako mwenyewe. Hizi ni tamaa zako mama. Kama kweli ungekuwa unajua kile ulichonifanyia mimi na kile ulichomfanyia baba, usingekuja hapa kutaka kudai mali mama, kwa sababu yale yote ambayo ameyafanya baba ni zawadi tosha. Lakini naona umeamua kutanguliza tamaa mbele na kusahau utu kabisa.
John, tafadhali naomba msamehe mama yako kwa kila kitu kilichotokea. Sikupenda kufanya hivyo.
Kumbuka hili mama, sitakuja kuacha umnyanyase baba, kwa sababu yeye ndiye baba ninayemtambua, na hizi mali ni mali zake na zitabaki kuwa zake.
Nini? Nini na wewe? Unataka nini?
John, nimesikia majibizano kati yako wewe na mama yako. Unawezaje kumlaumu ikiwa anafanya yote haya kwa faida yako? Hivi unafikiri Mr. Tano anaweza kuweka jina lako kwenye kitabu cha mirathi ikiwa anajua kabisa wewe sio mtoto wake? Mama yako asipotumia akili, mtaambulia patupu.
Oh. Kwa hiyo nyie wote lenu moja, si ndio? Suzi, unasahau kipindi ambacho mama yako alikuwa anakosa ada, anakuja nyumbani kumuomba baba akulipia ada. Unasahau hilo? Unasahau kwamba baba ndiye aliyekupa nafasi kwenye kampuni. Unadhani kama ungeajiliwa kama mfanyakazi mwingine ungepata hiyo nafasi uliyoipata? Lakini yote hayo umeyasahau. Ha. Ama kweli fadhila mfadhili mbuzi, binadamu ana maudhi.
John, tatizo lako hili jambo unalichukulia kwa ukubwa. Unalichukulia vibaya. Mama yako ana haki. Sheria, mwanamke akiachana na mwanaume wanagawana mali pasu kwa pasu. Hivyo sioni mamako kama anakosa lolote.
Wewe huwezi ukaliona kosa lolote kwa sababu nyinyi wote ndio wale wale. Sasa sikia. Sikilize kwa makini Suzi. Hicho mnachotaka kwenda kukifanya kamwe sintaruhusu kifanikiwe.
Sasa angeumia hapo jamani. Mama, tuliza kichwa kwanza. John amekujibu vile ni kwa sababu ya hasira tu.
Suzi, mimi John namjua. Namjua vizuri sana kuliko unavyomjua wewe. John ana misimamo mikali kama Mr. Tano. Unaweza kusema hawa watu wawili ni mtu na mtoto wake wa kuzaana. Naogopa. Nahofia asije akawa kikwazo kwenye mipango yetu.
Jaribu kumpa muda kwanza.
Vipi wewe na John mahusiano yenu? Mmefikia wapi? Mlishaelewana baada ya kurudi hapa? Wapi ulivyorudi hapa?
Hataki hata kuniona. Alafu unajua kama Sandra jana aligombana na baba yake.
Wamegombana? Kisa nini tena? Nini shida?
Sandra amesema kuolewa na King, labda awe ameingia kaburini.
He? Ndio yamefikia huko. Wale si walikuwa wanapendana baba na mtoto, hakuna mfano.
Ndio hivyo. Hivi unaona jinsi tukamtumia yule ndugu yake Sandra?
Wini, ina maana naye yuko hapa?
Ndiyo. Yaani nyumba inazidi kuongezeka hadi inakuwa haina hata raha. Ila inabidi tumtumie Wini uwepo wake. Tumchochee Sandra mpaka amchukie. Kipindi wao wanaendelea na vita yao, sisi tunaendelea na mipango yetu ya chini chini.
Sawa, ila kuna muda una akili sana. Hilo ni wazo zuri, inabidi tulifanyie kazi.
Yaani najivunia kuwa na mama mkwe kama wewe.